Tafakari ya Dominika ya 12 ya mwaka A wa Kanisa iliyofanywa na Padri Pascal Ighondo inatuhimiza waamini kutokuwa na woga. Inatukumbusha kuwa utume wa kumtangaza Kristo una changamoto zake, lakini Mungu yupo nasi daima na thamani yake ni kubwa mbele zake. Tafakari iliyotolewa na Radio Vatikani inatoa dondoo muhimu tatu: kutokata tamaa, ushuhuda wa kweli na thamani yetu. Padre Ighondo anasema somo la kwanza la Nabii Yeremia linatufunza jinsi wajumbe wa Mungu wanavyopitia mateso na shutuma. Licha ya hayo, wanapaswa kubaki waaminifu, kwani Mungu ni mtetezi wao. Hili ni dondoo ya kwanza, kutokata tamaa. Katika Injili Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiogope, hakuna siri isiyofunuliwa. Hivyo tunapaswa kusimama kidete na kuishuhudia imani yetu bila woga, hata pale tunapokabiliwa na changamoto. Hili ni kwa dondoo la pili ya ushuhuda wa kweli. Mungu anatujua na kutujali sana. Nywele zetu zote zinahesabiwa, jambo linalothibitisha kuwa tunathaminiwa mno mbele za Mungu. Hili ni kwa dondoo ya tatu na ya mwisho, yani thamani yetu. Kama haya ni ya Padri Ighondo hayatoshi, Cardinal Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki duniani inayosimamia uinjilishaji wa watu, alisisitiza haya.
We are on the 12th Sunday in Ordinary Time. In today's Gospel, Jesus offers his disciples a perspective on the persecution and suffering that they might encounter as they follow him.
Tupo katika Jumapili ya 12 ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Katika Injili ya leo, Yesu anawapa wanafunzi wake mtazamo juu ya mateso na dhiki watakazoweza kukumbana nazo wanapomfuata.
He tells them, "Fear no one, speak in the light, proclaim on the housetops what they learned from him." The good news and the truth. Why will they be fearless? Because the Father knows them and cares for them. They are worth more than many sparrows that God sustains and protects.
Anawaambia, msiogope mtu yoyote, semeni waziwazi na tangazeni juu ya paa yale niliyowafundisha, habari njema na ukweli. Basi kwa nini wanafunzi wa Yesu wanatakiwa kufanya hivyo bila hofu? Kwa sababu Baba anawajua na anawajali. Wao wana thamani kuliko mashomoro wengi ambao Mwenyezi Mungu huwalisha na kuwalinda. Tena waweza kuweka tumaini lao kwa Yesu aliyesema, kila anayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Huu ndio moyo wa kutia nguvu na yakini tulio nao sisi pia. Enyi ndugu zangu, tunapomfuata Yesu leo, ufuasi wetu utajaribiwa na kutishiwa, lakini Mwenyezi Mungu ni mkuu kuliko majaribu yote.
They can also place their hope in Jesus, who said, "Everyone who acknowledges me before others, I will acknowledge before my heavenly Father." This is the same encouragement and assurance that we have, brothers and sisters, as we follow Jesus today. Our discipleship will be tried and threatened, but God is greater than all the trials.
Haya ni kutoka Vatican, kutoka kwa idara ile ya Propaganda Fide ya kanisa ile ulimwenguni.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here, may I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children.
Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kutokana na tafakari hizi mbili, MwAnA kWeTu ameandaa beti hizi tatu za ushairi. Yeremia alilia, akazongwa na dhiki, shutuma zikamjia, akabaki thabiti. Mungu mtetezi wake hakumwacha hatarini. Asikate tamaa kamwe, kwani Bwana yu karibu. Yesu asema wazi, msiogope kamwe, siri zote hufunuliwa, kweli haisitiriki. Ndugu, simama kidete, ushuhudie bila woga. Imani iwe taa yako, giza iking'aa. Mungu atujua sote, hata nywele zahesabiwa. Upendo wake mkuu haupimwi wala kupungua. Thamani yetu kwake si haba wala dunia. Sisi ni wake daima, mikononi mwake salama.
Tumsifu Yesu Kristo. Noge mbemwi. Keye. Keye. Tuli mugati mwa Yesu. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma. Na iwewe wingile. Emu yawe wingile. Winome, winome. Emu yawe wingile. Winome.
MwAnA kWeTu aishi katika beti hizo tatu za shairi, bali siku ya Juni 21, 2026 alikutana na simulizi hii njiani. Nilitoka nyumba ninayoishi kwenda dukani kununua mboga niliyoitamani kula Jumapili. Hivyo nilianza safari kidogo. Njiani nilikutana na kijana anayeuza nguo huku akinadi maneno haya: "Chinga boy hapa kutoka Mwisenge, Chinga boy wa Mwisenge, njoo ununue nguo." Watu wakawa wanatoka na kumsimamisha. Wapo walionunua nguo hizo, wengine walitazama kwa macho tu.
Fahali ya macho haifirisi duka. Chinga Boy wa Mwisenge akiwa na furushi la nguo mgongoni mithili ya mtoto alisimama karibu na kundi la bodaboda. Mimi nilikuwa nyuma yake. Jamaa mmoja mtu mzima alifika katika kijiwe cha bodaboda na kumchagua dereva mmoja ili ampeleke anapokwenda. Alipokuwa akitaka kupanda, akatokea mama mmoja mtu mzima wa rika sawa naye, akasema, naomba tupande pamoja ili nipunguze gharama ya nauli. Yule jamaa alisita kupanda bodaboda na mama huyo, akamwambia, mama, panda wewe, mimi nitapanda bodaboda nyingine. Akaanza kumwita dereva mwingine. Dereva wa bodaboda mtu mzima alianza kumwambia yule mama kwa lugha ya Kijaluo maneno ambayo sikuyaelewa. Yule jamaa aliyekuwa anataka kupanda alisema kwa mshangao, jamani, kweli nipande pikipiki hii? Nimempakata huyu mama au huyu mama amenipakata mimi? Kweli mnanitakia mema? Kisha akasema, mama, panda, mimi nitakuongezea hiyo pesa iliyopungua uende na huyu bodaboda. Mama huyo akaanza kutoa maneno makali sana kwa hasira. Mwishowe yule baba hakupanda ile bodaboda, aliondoka kwa miguu akisema, hapa bwawa limeshaingia ruba. MwAnA kWeTu aliendelea na safari yake pamoja na Chinga Boy wa Mwisenge, huku kijana huyu akiendelea kunadi, Chinga Boy wa Mwisenge hapa, njoo upate nguo safi. Baadaye akasema, kupanda bodaboda na mwanamke ambaye si mkeo ni hatari, linaweza kutokea jambo baya usilolitegemea. Lakini pia yule mama alionyesha shida, hata alipoambiwa alipiwe hakuchangamkia fursa hiyo, badala yake akakasirika. MwAnA kWeTu aliendelea na safari, akawachana na Chinga Boy, akanunua mboga kisha akarudi nyumbani kwake. Je, kisa hiki cha barabarani kinahusiana vipi na tafakari ya Dominika hii? MwAnA kWeTu aliwaza haya. Hiki kisa kinaweza kuhusishwa vizuri na tafakari ya Dominika hii kwa kuangalia dondoo tatu: kutokata tamaa, ushuhuda wa kweli na thamani yetu. Kuhusu kutokata tamaa, yule mama alipokutana na kukataliwa kupanda pamoja na yule baba, alikumbana na hali ya kudharauliwa na kukosa msaada. Hii ni sawa na mateso na shutuma aliyopitia Nabii Yeremia. Kama Yeremia hakukata tamaa licha ya upinzani, vivyo hivyo katika maisha ya kila siku watu hukutana na kukataliwa au kudharauliwa, lakini kamwe mwaliko ni kubaki na moyo thabiti bila kuvunjika moyo. Kuhusu ushuhuda wa kweli, yule baba aliyekataa kumpakata mama alionyesha yaliyo moyoni mwake waziwazi bila kuficha. Ingawa njia yake haikuwa ya huruma sana, alitoa msimamo wake hadharani. Yesu anasema msiogope, tusimame kidete katika kweli. Hata hivyo, Injili inatukumbusha kuwa ushuhuda wa kweli unapaswa kuwa na wa upendo na heshima, si kwa kumdhalilisha mwingine. Kuhusu thamani yetu, yule mama alikasirika kwa sababu alijihisi kudharauliwa, lakini Injili inatufundisha kuwa kila mtu ana thamani kubwa mbele za Mungu. Hata kama watu wanatuona kwa namna fulani, Mungu anatujua na kututhamini. Tukio hili linaonyesha jinsi binadamu tunavyoweza kushindwa kuona thamani za wengine, lakini Mungu haoni hivyo. Kisa hiki kinatufundisha kuwa tusikate tamaa tunapokutana na dharau au changamoto. Tushuhudie ukweli kwa upendo na hekima, na tukumbuke kuwa kila mtu ana thamani yake mbele za Mungu. Hivyo tuheshimu kila mmoja. Kwa ufupi, maisha ya kila siku kama tukio hili la barabarani yanatukumbusha jinsi Injili inavyoishi ndani ya maisha ya mwanadamu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
That means if you ask who is the holiest now in this church now, don't say cardinal, because we don't know. Don't say the friars, perhaps. But it could be a woman who is behind there and who has 5 children and a difficult husband, and one of the children is a teenager and doesn't have this ear and tortures the mother every day. And that mother is patient, she is loving, she is careful, she is hardworking. On the last day, she may score 97%, and the cardinal may score 55%. We don't know. Whoever has more love of God and love of neighbor, and who incorporates it in your vocation and mission, That person is holier. Which means every one of us should ask himself, herself, what is my vocation in the church and in the society, and how am I responding to that? That's the message.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wakati makala haya yanakamilika kutayarishwa, hali ya hewa ya Musoma mjini ilikuwa ni nyuzi joto 26, uwezekano wa mvua kunyesha ilikuwa ni asilimia 63, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 19 kwa saa. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, hakuna siri isiyofunuliwa. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.